Mimi nilikuwa naenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Nabii Joshua Morogoro, yuko hapa Morogoro. Natoka nyumbani kabisa, ninachofuata naongea ukweli mbele za Mungu, sio neno. Sio neno la Mungu. Kwa sababu neno nalo naweza kwenda kanisani kwetu nikalisikia na nikaelewa vizuri. Ila yule mtumishi wa Mungu alikuwa na namna ya kufanya mavitu mpaka mimi nilikuwa naenda kule nyuma kabisa na muangalia kwa mbali kwanza, huyu jamaa anawezaje kuamuru vitu vigumu namna hii kwa njia nyepesi? Wakati wewe unategemea kuomba, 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 yeye kiziwi, no, kipofu, kipofu yuko mbele yake anafanya tu wa wa haoni, wa wa haoni. Anaongea kwa hekima sana, anaweza kusema acha nimuulize baba namna ya kukusaidia. Alafu ndani ya sekunde kadhaa tunasikia tayari baba ameniambia cha kufanya. Anagusa macho yako anakuambia ona, ona, mara ya pili ona, mara ya tatu mtu anatazama hivi wa anaona. Mimi brother, haya nimeyaona kwa macho yangu, sijasimuliwa, si ndio? Sijasimuliwa. Wakati mwingine mtu ameletwa akiwa hatembei, hatembei, anafika pale hasemi Baba katika jina la Yesu nakuja mbele zako. No, do you know, Biblia nzima hakuna sema ombeni wagonjwa, hakuna. Imesemaje? Pozeni wagonjwa. So naenda kuombea wagonjwa, wagonjwa wataombewa. Hiyo kodi umepata wapi? Biblia nzima inasema pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Yaani mamlaka yote umepewa haiko hata mbinguni. So ukisema Baba niko mbele zako naomba umfufue, nimekuambia wewe fufua, mimi nishamalizaga hayo mambo. Biblia inasema mambo hayo yameandikwa kwa njia ya mifano ili na ninyi mjifunze kwa hayo. Nini kimekosekana dunia hii ya leo? Hatufungi. Nijibuni basi, hatufungi, hatuombi, sadaka tutoi. Nini kinakosekana? Usafi.